Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Ukiweza kuvishinda hivi vitu, basi wewe umeanza kuishinda dunia kwa 50%. Nilikueleza kwamba mwili ni makazi ya muda ya nafsi yako, na nafsi ndiyo wewe. Haleluya. Lakini nikakueleza vizuri ya kwamba mwili huu unauona huu ambao ninalinga nao, ili ni jumba tu ambalo mimi ninakaa ndani. Hii ni kama mashine. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu waliookoka waliompokea Yesu, ili linaitwa ni hekalu la Mungu, na ndani ya mwili huu yuko nafsi iliyo hai, iko roho, mtu roho, lakini yuko Roho Mtakatifu wanakaa ndani. Kwa hiyo humo ndani hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauko peke yako uliokoka, uko pamoja, iko nafsi yako anakaa ndani, yuko Roho ambao ni uzao wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama anavyonena, kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mafundisho ya mbeleni utaendelea kunielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu yuko Roho Mtakatifu. Lakini kwa wale ambao hawajaokoka, Bwana Yesu asifiwe, hiyo ni nyumba ya pepo au roho chafu. Bwana Yesu asifiwe. Iko roho yako ambayo ni nafsi yako. Huyu ni mtu aliyekufa. Haleluya. Hajazaliwa bado katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amezaliwa kwenye mwili na amerithi mienendo ya baba zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani kuna mapepo na roho zingine chafu zinakaa, ili ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uliokoka alili nyumba inakuwa hekalu. Haleluya. Lakini mwili huu, matakwa ya mwili huu ambayo ni ya mwili, sema lazima ujue ukitaka kuenenda katika utakatifu na kuishi maisha matakatifu na kuweza kushinda maisha haya, ni lazima ujue mwili wako unazungumza nini, nafsi yako inazungumza nini, roho yako inazungumza nini. Ukishajua hivi ambavyo ni vya kwako mwenyewe, utaweza kujua sauti ngeni zinapokuja. Utajua hii no, hii ni ya joka, hii no, hii ni ya Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kujua. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokaa mahali hapa, nilipokuwa tunaomba, Bwana amenielekeza kwa habari ya wale mabinti walionyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia akazungumza kwa habari ya binti huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba huyu ni Bwana, sio nafsi. Nafsi yako inaweza kuzungumza, mwili wako unaweza kuzungumza, lakini nataka nikwambie mwili unazungumza katika mambo yafuatayo. Kula, kwa sababu kula ni kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi hainaga habari ya kula wala roho. Kula, ukimwona mtu anapenda kwenda kula misosi sosi nini nini nini, kidogo tu kaanguka kwenye chipsi kuku, kamwacha Kristo kwa sababu ya ofa za chipsi kuku, mwili unasumbua. Ukimwona mtu anapenda sana kujamiana kwa maana ya sex, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Biblia inasema ya kwamba aliyeunganishwa na kahaba ni mwili mmoja na kahaba, kwa sababu tendo hili ni tendo ambalo linafanyika kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wale wanaoamua kuoa, tendo lile linabadilika, linakuwa ni tendo la roho. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kunywa, mtu anapenda kunywa sijui vinywaji gani na vijua vingine vina majina mpaka siyataji hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mwili unasumbua. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Makazi, mtu sehemu gani ya kupumzika, unatamani kupumzika maeneo fulani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Una Kuna wengine wanasumbuka, wanatamani nyumba nataka iwe hivi, nataka iwe sehemu ya kukaa hivi. Huo ni mwili tu unaosumbua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo sio nafsi wala sio roho. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mwili, lakini mwili huu ni makao ya magonjwa ambazo ni kazi za ibilisi shetani. Hakuna ugonjwa unaoweza kuigusa nafsi yako wala roho yako. Na ndio maana tulipokuwa tunazungumza mwanzoni, tulizungumza ya kwamba usimwogope yule awezaye kuua mwili huu, ogopa yule anaweza kuua mwili na roho. Hakuna magonjwa wala adui shetani anayeweza kuiua nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Anayeweza kuua nafsi yako ni adui mmoja tu, dhambi. Dhambi ndiyo anaweza kuua nafsi, ndiyo inaofisha nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Adamu pamoja na Hawa walipotenda dhambi, nafsi zao zilikuwa mtu hai, akaja akabadilika akawa mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kuzungumza mbeleni, lakini mwili ni chombo kinachoiunganisha nafsi na mambo yote ya dunia hii. Haleluya, yanayotawaliwa na kanuni za mwili na kuipa nafsi nafasi ya kushiriki mabaya au mema kama nafsi yenyewe inavyojielekeza kutoka katika kutenda kupitia mwili. Hichi ni chombo ambacho mwili inakitumia sasa kutimiza yale mapenzi yake, maana pasipo mwili huu nafsi haiwezi kuifurahia hii duniani, haiwezi kushiriki mambo mengi. Na wewe unajua toka mwanzo nimekueleza ya kwamba mwili huu uliwekwa ili mtu huyu aliye ndani aweze kushughulika na kazi mbalimbali za mikono, maana alikuwa yule wa kwanza mtu aliyeumbwa siku ya sita, alikuwa hana nguvu ya kushiriki kazi za mikono. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini hatari inayoiona sasa, unakuta toka Januari mpaka Disemba unapambana na Mkristo ambaye bado anasumbuliwa na mambo ya kula, mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasumbuliwa na mambo ya kunywa. Hivi ndio vitu ambavyo vinawaangusha Wakristo wa leo, mavazi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Yaani ni mwili, kula. Bwana Yesu asifiwe. Kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano. Ukiweza kuvishinda hivi vitu, basi wewe umeanza kuishinda dunia kwa 50%. Bwana Yesu asifiwe. Kula, kujamiana, kunywa, makazi, mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kuvishinda hivi, umebaki na tamaa za nafsi ambazo tutaziona tukifika kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ya unyonge sana kuona kwamba yuko mwanadamu leo anakosa mbingu kwa sababu ya mwili unataka chakula, anakosa mbingu kwa sababu mwili unataka mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Anakosa mbingu kwa sababu ya urembo. Bwana Yesu asifiwe. Ni aina ya Wakristo ambayo kama nilivyokuambia mwanzoni ya kwamba tunajifunza siku zote habari za ufalme wa mbinguni na Mungu na Yesu, lakini watu hao wameshindwa kufikia ule ujuzi wa kweli wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapoenda darasani tunafundishwa. Lengo la kufundishwa ni kufikia ule ujuzi au viwango vile vilivyowekwa ili uweze kuwa daktari, uwe injinia, uwe mwanasheria. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mwalimu, uwe katika profession yote. Lengo hilo.
Na mimi na wewe tunapojifunza neno la Mungu, lengo letu kubwa ni wewe kufikia kile kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri ambavyo ujuzi wa neno unaingia ndani yako, ndivyo ambavyo yale yaliyokuwa yanakusumbua unaachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mahali hapa Yesu anawaambia ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana, kwa sababu Yesu alikuwa anajua siri ya uumbaji. Ili haleluya, la juu ni lijumba tu, yule wa ndani ndiye mwenye maana, na yule ali vyakula hivi vilivyotengenezwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakula chakula cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anazungumza katika Mathayo ile 6:25, anasema kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbuke maisha yenu, yaani mle nini, ya kwamba mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Mwili ni zaidi ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema katika ile Mathayo 6:28, na mavazi ya nini kuyasumbukia wanadamu? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yanavyomea, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Mathayo ile 6:31, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa yanatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yesu anakuangalia, anaona duniani watu wanasumbuka, wale nini, wavae nini, wale nini, ndio mambo yanayosumbua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani dunia inakusukuma yani mpaka uanguke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri wakati Yesu anahubiri wakati ule kulikuwa siku mpaka kuna viatu uvae nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mawigi, kuna nini, vyote hivi vyote vimekaa katika mwili tu na vinamshughulisha mwanadamu katika kiwango ambacho kinamfanya asione mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea kusema ya kwamba kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu katika hii dunia. Haleluya. Ndio waraka wa kwanza wa Timotheo ile 6 mstari wa 7 na wa 8 anasema, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Haleluya. Ni vizuri kuwa navyo, lakini visikusumbue ya kwamba ifike sehemu ukose raha, ukose amani, ukose kushangilia, ukose kutembea na Yesu kwa sababu ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Kunywa, kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu visiwasumbue. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vya mwilini. Katika ile Mathayo 6:24, hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Ninazungumza hivi kwa maana ya kwamba unaposumbuka kutafuta mali, ni vyema kuwa na mali, lakini mali zisikutoe kwenye kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uitafute, ukishaona inafika hatua mali inakutumikisha, unatoka kwenye kusudi la Mungu, ujue tayari umeingia kwenye sehemu ambayo imewekwa mstari mwekundu. Na ndio maana nasema tuwe na kiasi kama tunda la Roho. Yaani unaweza ukatafuta mali, Bwana Yesu asifiwe. Kama hujajaliwa kupata, basi Mungu hawezi kukupungukia kabisa. Uendelee kupata zile kwa ajili ya kuendelea kuendesha maisha yako, kwa maana Bwana atakupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiamua kumtumikia Mungu na mali, haiwezekani. Lazima utampenda mmoja zaidi kuliko mwingine, utamchukia huyu kuliko mwingine, utaambatana huyu kuliko mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
na utakuta umekuja kutoka kwenye kusudi la Mungu. Waraka wa kwanza wa Timotheo 6:10 anasema, maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kupenda pesa. Nilipokuwa ninatafakari, Roho Mtakatifu akawa anaendelea kunieleza pesa ni nini. Unajua pesa. Akaniambia yale ni magome ya miti, yamechukuliwa miti ikatengenezwa makaratasi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akayaprinti kule ndani, alafu akasema huyo 100, huyu 1000. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe unayapenda magome ya miti, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, kuliko kumpenda Kristo, na uko tayari kujikwaa kwenye imani kwa sababu ya ile pesa. Lakini pesa ile lengo lake ile ni kazi ya mikono ya wanadamu. Hakuna wakati ambao Mungu alichukizwa kama kipindi ambacho wana wa Israeli walichukua wakaiabudu kazi ya mikono ya mafundi. Bwana Yesu asifiwe. Walichukua miti wakaikata, wakaipeleka kwa fundi, fundi akalitengeneza lisanamu lizuri, alafu akaliweka mtu nyumbani kwake, akasema huyu ndio Mungu wangu. Mwingine akachukua mawe akapeleka kwa fundi anayechonga, akalichonga lile jiwe likawa katika shepu ambayo ya Mungu, akasema huyu ndio Mungu wangu. Wengine wakachukua chuma na fedha wakazifua wakatengeneza. Sasa unapoipenda pesa kuliko kumpenda Mungu, umegeuza pesa amekuwa ni Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ni kazi ya mikono tu ya wanadamu ambayo haina nafasi yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kununua ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 13 ndio mstari wa 5, msiwe na tabia ya kupenda pesa, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu hawezi kukupungukia. Ninachotaka nikwambie, Mungu anaposema hata kupungukia kabisa wala hata kuacha, ni neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama madhabahuni hapa, ninakuhakikishia, ninakuthibitishia. Bwana Yesu asifiwe, hajawahi kunipungukia. Mathayo 6:34, basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Maana Yesu aliwaona watu wanafanya maovu mpaka ya mwaka kesho. Yaani kuna watu maovu ya Jumapili ijayo wameshafanya leo. Si umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anafika anasema, jamani, maovu yanatosha hayo hayo. Sio, kuna watu wanaiwaza kesho mpaka anaamua. Yaani kuna mtu anaiba pesa, kuna watu wameiba pesa serikalini akiwaza kesho. Mwingine aliiba mwaka 2021 kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka 2025, nitapata papi pesa ya kuunga wale wajumbe, nitapata papi. Anaanza kuiba kule. Bwana Yesu asifiwe. Mikataba hiyo, yaani dhambi ameifanya mpaka yaani mtu ana akiba ya dhambi. Yaani, haleluya. Na ndio maana Biblia inasema msisumbuke ya kesho. Kinachowasumbua Wakristo wengi ni hofu ya kesho, kwa kuwa kesho inajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Angalia, ukiona hofu hii inakuwa ni kwa ajili ya wiki ijayo nitakula nini, waambie yatosha maovu, kwa si ya leo yanatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kesho Bwana anajua nitakula nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tufike sehemu tumwamini Bwana. Kama Bwana anataka kutuletea vya wiki ijayo, atatengeneza mazingira ya utakatifu ya wiki ijayo yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usitende dhambi kwa sababu ya wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Yatosha leo uovu wako.